Mwanaume basi ni kitu kwa mwanamke. Hata ukimwambia kuruka kichurachura, anashangaa anatoka anaruka kichura. Majirani wanasema bana vipi? Ah, mazoezi. Kumbe umemwambia ruka kichurachura. Haleluya. Anaruka anarudi. Unasema mazoezi. Hasemi kwamba nimeambiwa humo ndani ruka kichurachura. Umekaa kwenye nafasi yako. Haleluya. Kaa kwenye nafasi. Hivi viumba viwazi, yaani akikutana na jinsi analivaa hivyo hivyo. Anawaza mikakati. Anaenda. Hujamwona baba amevaa amechomekea socks. Alafu yuko comfortable. Amechomekea socks. Yeah. Alikuwa kama katuni, kachomekea yani zote. Kachomekea alafu yuko comfortable. Kama ni kwenye kikao sasa anaongea hapo watu wanaangalia. Ndio msimamizi. Watu wanacheka wanasema hivi huyu leo vipi? Amefumaniwa alikotoka, akatoka hivyo alivyotoka. Haeleweki. Wewe una uwezo wa kumweka smart mume wako. Una uwezo wa kumfanya vile anavyotakiwa. Hata kama ana nguo moja, simama kwenye eneo lako, kaa kwenye eneo lako, aonekane sawa. Sema amen. Havieleweki. Shati kafunga kifungo, kaanzia kifungo sio cha ngapi. Limepishana, imekuwa kama amevaa nani? Amevaa nini? Amevaa nini sio mezita hizi? Amevaa nini? Amevaa sio nini? Mnasemaje? Amevaa sio kibode. Hali imekaa hivi. Haeleweki huyu baba. Ni kweli baba ameenyeka huko Jumamosi, katoka saa 3 usiku, kesho ni Jumapili, katoka amepiga makazi huko ya matofali, amechoka, anakuja kila hapo ni kulala. Kesho anakuja kushtuka, ndio muda wa ibada, anaangalia hapa, anasema nishachelewa, anakwenda kuangalia ile nguo yake, haieleweki imetafunwa lini. Anasema tu mimi navaa hivyo hivyo, mwendo wa sina habari. Anatembea sina habari. Akiingia kanisani na baba anakuwa anaangalia, watu wanaangalia, sema huyu baba vipi? Wakimwangalia mke wake kamenyosha, kako smart, kanaimba mapambio, wiki limekaa vizuri na meremeta. Mume sasa akiambia tutangulizane, tangulia tu mwenyewe. Kwa sababu unaona kabisa alivyovaa,